Wa chama cha Jubilee unaoongozwa na Jeremiah Kioni baada ya juhudi za mrengo wa Kanini Kega kujaribu kuingia katika afisi za chama hicho kutibuka. Kwa zaidi ya saa 4, Kioni na wafuasi wengine wa chama walijifungia ndani ya ofisi hizo wakishikilia kuwa wao ndio viongozi wa chama. Ni hali iliyozua kizaazaa katika makao makuu ya chama hicho mtaani Kileleshwa kabla ya rais mstaafu kufika katika eneo hilo, kama anavyotuarifu Chemutai Goin.
Katika lango kuu la kuelekea barabara ya Dik Dik mtaani, hali ilikuwa kama hii. Juhudi za kundi la vijana waliotaka kuingia katika afisi za chama cha Jubilee zikitibuka, polisi waliokuwa wameshika doria wakifunga lango kuu. Na haya yakijiri, ndani katika ofisi ya chama cha Jubilee, kizaazaa kilikuwa kinaendelea. Katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni akiwa amejifungia ndani. Huko nje, wanachama wengine wa kundi linaloongozwa na Kanini Kega, Adan Keynan, Sabina Chege na wengine wakishikilia kuwa Kioni hana mamlaka ya katibu mkuu kwani alibanduliwa.
From what you have seen here, this is a clear indication that Honorable Kioni, the former Secretary General, doesn't want to give a good environment for IDRC to execute its mandate.
I would like to look at Uhuru Kenyatta and Baba on the face and ask, did Sabina sacrifice for this party? And so if there's something that has happened, it is noble for our seniors to call us and have a chance to talk to us. I also want to appeal to the party leader. You are our leader. It is important that you call all of us together.
Baada ya vuta ni kuvute kukithiri, Kioni anadaiwa kumpigia simu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambaye ndiyo kiongozi wa chama cha Jubilee. Kenyatta alifika hapo na kumuunga mkono Kioni akiwataka wale walioasi chama cha Jubilee kuwaacha kwa amani.
We have our mechanisms as a political party with which to solve our problems, and we shall solve them. And we shall have our meetings, and we shall call our meetings as and when, and the membership of the party will decide the future of the party.
Haki ya mtu kwenda kwa chama the party that you want, it's your constitutional right. But you should not endeavor and even go to use extrajudicial means to destroy a party.
Mzozo huu wa uongozi umekithiri kwa muda. Hata hivyo, mahakama imedinda kutoa mwelekeo badala yake, ikiwataka wanaozozana kutumia kamati ya chama cha Jubilee inayohusika na mizozo kutatua suala hilo kwanza. Kinachosubiriwa sasa ni kujua, je, hatua ya rais mstaafu kufika kule na kuonya wanaosambaratisha chama hicho kitaathiri vipi viongozi wanaosisitiza kuwa wao ndio viongozi halisi wa chama? Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.